A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, naomba tuzingatie maneno haya na kisa hiki kifupi ambacho kwamba inaweza nisaidia mimi na inaweza kusaidia wewe na mwingine. Katika kisa hiki kuna mambo ambayo kwamba wewe mwenyewe ndiye ambaye kwamba utaweza kuipambanua na kuiweka wazi. Maana si kisa tu, bali ina funzo ndani yake. Na kisa chenyewe ni hivi: kuna wakati mmoja wanaposema alikuja mtu fulani katika kijiji. Alipofika katika kile kijiji akakaribishwa na wakuu wa kijiji kile hadi wakampa nyumba na wakampatia punda. Alipopewa ile punda, yule bwana baada ya masiku akamchukua yule punda na akaenda naye hadi sokoni. Lakini kabla afike sokoni, alikuwa ni mwenye kumweka hela mdomoni mwake, kiasi ambacho kwamba punda akifungua mdomo wakati anapiga yale makelele, pesa yamtoka mdomoni. Kwa hivyo akamchukua yule punda akaenda naye hadi sokoni. Alipofika sokoni akaanza kutangaza kwamba mimi nauza punda. Mara ya kwanza punda akipiga kelele watu wakaona inatoa hela, ya pili inatoa hela. Sasa wale matajiri wote wakaona, la, sisi tunauziwa huyu punda kwa bei hii na inatoa hela mdomoni, wacha tununue. Sasa wakaanza kusozana ili wanunue yule punda. Mwisho mmoja wao alifaulu na akanunua yule punda. Aliponunua yule punda akaenda naye nyumbani. Siku ya kwanza, siku ya pili, anaona tena hela hazipo. Kumbe yule bwana alikuwa ni mwenye kumdanganya na kuwadanganya. Alikuwa ni mwenye kuja na kuita wenzake, akawaambia kwamba njooni twende kwa yule bwana ambaye kwamba alituzia punda. Wakafunga safari wakaenda hadi kwake nyumbani, lakini wakamkosa, wakapata mke wake. Mke akawakaribisha, akauliza mwataka nini? Wale mabwana, wale matajiri wakasema, sisi tunataka yule alituzia huyu punda, tunataka mume wako. Yule mke akasema sawa, haina shida, wacha mimi nitumwe huyu mbwa ambaye kwamba mimi naimiliki amuite. Basi yule mke alikuwa yuko na jibwa pale, akaambia yule jibwa, nenda umuite baba. Mbwa akatoka akawa ni mwenye kuelekea. Baada ya madakika yule bwana akarudi akiwa amebeba mbwa mkononi. Akaingia. Alipoingia wale watu wakashangaa, yani wale matajiri wakashangaa ambao kwamba walikuwa ndani ya nyumba ile. Wakawa ni wenye kuanza kujiuliza, ikiwa huyu bwana yuko na mbwa ambaye kwamba inaweza kuita mtu kutoka nje, mbona tusinunue yule mbwa? Sasa ikawa wamesahau lile swala ambalo kwamba lililowaleta, ambalo kwamba ni swala ya kwa nini waliuziwa punda ambaye kwamba hana hela. Sasa ikawa biashara ni nyingine, tutataka mbwa, tutataka mbwa. Yule mama akasema saa mimi nitawauzia mbwa. Wakaanza kuzozana mle ndani. Mwisho mmoja wao akatoa hela nyingi akapatiwa mbwa. Alipopatiwa mbwa akaenda naye. Siku ya kwanza amekosa mtu nyumbani yule ambaye kwamba aliyenunua mbwa. Sasa akataka mbwa yule aende kumwita yule ambaye kwamba alikuwa anamhitajia. Akamtuma mbwa, mbwa hakurudi. Hadi wale ambao kwamba tunapoongea hivi mbwa hajawahi rudi. Yule ambaye kwamba alinunua mbwa, sasa ni kosa la pili hilo ndugu zangu.
Yule ambaye kwamba alinunua mbwa akaenda kuambia wenzake, matajiri wenzake, angalieni mandugu zangu, mimi nimenunua mbwa, lakini mbwa ndo ameenda hivyo. Turudi kwa yule yule mzee tumuulize kwa nini anatuuzia kitu ambacho kwamba sio kicho ambacho kwamba tulikuwa tumekubaliana naye, na kwa nini mke wake amefanya hivyo. Waliporudi hadi nyumbani, wakabisha mlango, wakakaribishwa. Walipokaribishwa, yule yule mzee wakamkuta nyumbani, akauliza, he, mnataka nini? Wale matajiri wakasema, sisi tunataka mtuelezee kwa nini mmetupatia mbwa ambaye kwamba sio yule ambaye kwamba nyinyi sio, hana zile sifa ambazo kwamba sisi tulikuwa tunahitajia. Sasa yule mwenye nyumba, yule mzee akajifanya amekasirika sana, akajifanya amekasirika, akasema, mimi leo namuua mke wangu. Wamuua? Mimi namuua mke wangu na nammaliza. Akachukua kisu akawa ni mwenye kumdunga katika Kiswahili chetu, lakini wakaona damu inatapakaa sijui nini na nini, mke akaanguka chini. Akamwambia, lakini muona huyo mke ameanguka chini, lakini mimi naweza mfufua. Sasa tena wakashangaa, unaweza mfufua kivipi? Sasa swali ambalo kwamba lililowaleta washasahau, unaweza mfufua kivipi? Yule bwana akachukua zumari. Alipochukua zumari, yani kasba, akawa ni mwenye kwanza kuipiga. Akapuliza ile zumari, akapuliza, mke wake akafufuka. Da, wakashindwa, hii zumari inaweza fufua? Sasa wakaanza tena kupigana. Oh bwana, sisi tunataka hiyo zumari tununue. Sasa ile swala la pili tena ya mbwa tayari ishapotea, sasa wanataka tena hiyo zumari, yani flute. Bas mmoja wao akasema, mimi nitanunua na hela nyingi, hii zumari ni ya kufufua watu. Akawa ni mwenye kuchukua, akawa ni mwenye kununua ile zumari na akaenda nayo. Sasa amefika nyumbani ili aijaribu kwamba flute inafufua watu, inafufua mtu. Akawa ni mwenye kuchukua kisu jikoni akamdunga mke wake. Alipomdunga mke wake, mke akaanguka chini. Anapiga ile kasba ama zumari, mke wake haamki, ndo ameenda hivyo. Da, yule bwana akashindwa. Sasa huyu bwana ambaye kwamba alituuzia tena ametudanganya. Sasa urongo mara ngapi? Mara ya tatu. Sasa kesho yake huyu bwana ambaye kwamba mke wake aliyefariki akakutana na wenzake, vipi bwana, huko nyumbani kwema, ulifufua? Akasema yeye nilifufua mimi, lakini huku tu akistaga staga. Sasa akasema basi, mmoja wao akasema basi nisaidie hata mimi hiyo kasba nione kama nitafufua mke wangu mimi. Sasa mmoja wao pia akachukua ile kasba akaenda nayo, ile zumari akaenda nayo. Alipoenda nayo akafanya vile alivyoambiwa kwa mke wake, yani akachukua kisu akamdunga mke wake. Alipomdunga mke wake akaanguka chini, akaanza kupiga ile, mke hafufuki. Mwisho wa ndugu zangu, yule bwana wa pili ambaye kwamba mke wake alifariki akaenda kwa wa kwanza akamuuliza, vipi bwana, mke wangu amefariki? Yule wa kwanza akasema ndio, hata wangu alifariki. Sasa na mimi nilikuwa nataka nihakikishe tu kwamba hii tumedanganywa sisi sote, tufanyeje? Turudi kwa yule aliyetuuzia. Ndugu zangu, hiyo ni kosa la ngapi? Kosa la kwanza ilikuwa ya punda, ya pili ilikuwa ya mbwa, watatu sasa ni ya zumari. Sasa wakaenda hadi kwa yule ambaye kwamba aliwauzia. Kufika kwake wakamfunga, wakamweka kwenye gunia. Huyu bwana ametuzoea sisi, tumepoteza watu wetu. Wakambeba wakaenda naye, wanamtupa, wakataka kumtupa baharini. Wanaenda naye. Ndugu yangu, naomba, hii ni kisa ambacho kwamba inatufunza, lakini we mwenyewe ndiye ambaye kwamba unaweza toa manufaa katika kisa hiki. Wakamfunga, wakaanza kwenda naye hadi baharini. Kabla afike au mtoni, kabla afike mtoni walikuwa wamechoka kweli, wakajipumzisha. Lakini sehemu ambayo kwamba walijipumzisha ilikuwa wazi. Hasa wakasikia kwa mbali, afan, walikuwa wamelala. Lakini sasa huyu ambaye kwamba alikuwa amewekwa kwenye gunia alikuwa anapiga mayowe kweli, anapiga mayowe, anapiga mayowe.
Sasa kuna mfugaji mmoja, yeye alikuwa yuko na mbuzi wake, alikuwa yuko na kondoo, akasikia sauti kutoka kwenye gunia kwamba ile sauti kuna mtu anapiga kelele au mayowe. Akawa ni mwenye kwenda hadi kwa huyo mtu, kwa huyo bwana, akamfungulia. Alipomfungulia akamuuliza shida ni nini? Mkumbuke ndugu yangu, huyu bwana alikuwa anafaa kwenda kutupa baharini. Mfugaji akamuuliza shida ni nini? Huyu bwana akasema shida ni kwamba mimi naenda kuozeshwa mke wa tajiri au mke wa mfalme. Allahu akbar. Lakini mimi sitaki, mimi nataka nioe mke, yani mimi nataka nioe binti ya ami yangu, ya mjomba wangu mimi. Allahu akbar. Sasa yule mfugaji akasema, hey, tufanyeje? Akasema wewe ukitaka kuwa tajiri leo nikuweke kwenye gunia hii, alafu kisha mimi niende zangu, wewe uende uozeshwe binti wa tajiri. Hivyo tu, hivyo. Basi akaingia kwenye gunia akamfungia. Kumfungia akachukua wale mbuzi ambao kwamba walikuwa wa yule mfugaji, akaenda nao pole pole hadi nyumbani. Alipoketi nyumbani, wale mabwana walipoamka, wakaamka, yule bwana aliambiwa aketi kimya kabisa, na akaketi kimya kabisa yule mwenye alikuwa kwenye gunia, usiseme chochote. Basi wakamchukua wakaenda kumtupa baharini. Walipomtupa baharini, wamemaliza hiyo kesi, wanafikiri kwamba tayari washa lipa kisasi. Wakarudi zao nyumbani. Waliporudi zao nyumbani, wakampata yule yule bwana ambaye kwamba alikuwa anataka kumuua, yule yule bwana ambaye kwamba aliwauzia, yule yule bwana ambaye kwamba aliwapatia kasba, yule yule bwana ambaye kwamba alitaka kumrusha baharini. Wakamuuliza, unafanya nini huku? Ndugu zangu Muislam, nisikize vizuri. Wakamuuliza, unafanya nini huku na sisi tumekutupa baharini? Akawaambia nini? Akawaambia kwamba mimi wakati mliponitupa baharini nilipatana na yule malikia wa bahari. Yule malikia wa bahari akanipatia hizi mbuzi, akanipatia hizi kondoo, akanipatia mali zote ambazo kwamba mimi ninazo. Sasa tufanyeje? Dawa ni nyinyi muende mjitupe baharini, mtapata mali yote hizi. Sasa wale mabwana wote wakaenda baharini, wanataka kuonana ni yule malikia, wote wakajitupa baharini ili wapate utajiri, ili wapate nini. Na mwishowe huyu bwana ambaye kwamba alibaki peke yake, ambaye kwamba alitumia uongo wote na kusababisha kifo cha watoto, yeye ndo akawa mfalme na akawa kiongozi wa kijiji kile. Ndugu yangu Muislam, hii kisa inatufundisha mambo makubwa ikiwa tutakuwa ni wenye kuzingatia. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe kwa miongoni mwa waja wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.